Kwamba hii leo kwenye Mwenge wa Kaunti tunaangazia swala la uhuru wa habari na wanahabari na maandamano. Na hapa studioni, kama nilivyokuarifu awali, tuko nao wageni wetu studioni ambao ni wanahabari, watakuwa wanatueleza mengi tu kuhusiana na hali ilivyo katika sekta ya habari, na ni watu ambao bila shaka umewaona mara kwa mara. Paul Nabiswa ambaye ni mhariri, anasema yeye ni mhariri mzoefu, lakini kuna wale ambao watakataa, watasema kuna wengine ambao ni wazoefu zaidi. Naye Patience Nyange ambaye ni mkurugenzi mkuu wa muungano wa wanahabari wa kike humu nchini AMWIK, asante sana kwa kuungana nasi. Naye Eric Oduor ambaye ndiye mtetezi wa wanahabari katika muungano wa wanahabari KUJ, yeye ni katibu mkuu wa muungano huo. Asanteni sana kwa kuungana nasi hii leo. Na kuna lile swali mtazamaji nimekuuliza, je, mashirika ya habari yametekeleza wajibu wake kikamilifu? Je, vyombo vya habari vimetekeleza wajibu wake kikamilifu? Nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli sema na Citizen. Mtazamaji, nitasoma jumbe hizo tunapoendelea, lakini kwa sasa nataka tuangazie habari kuhusiana na jinsi wanahabari kadhaa walivyojeruhiwa wakati wa maandamano ya upinzani hapo jana katika jiji la Nairobi. Wanahabari hao walishambuliwa na magenge yenye silaha mtaani Kibra na wengine kurushiwa mawe walipokuwa wakifuatilia uvamizi wa shamba la Northlands. Mbali na hayo, vifaa vyao vya kazi viliibwa na pia kuharibiwa. Brenda Wanga anatueleza zaidi.
Siku ya leo ilianza kama kawaida kwa wanahabari waliokuwa wakifuatilia maandamano ya muungano wa Azimio, lakini mambo yalichukua mwelekeo tofauti kwa wanahabari hao. Mtaani Kibra, genge la vijana waliokuwa na silaha waliwashambulia wanahabari wa kampuni ya Royal Media na kuwarushia mawe. Gari lao lilivunjwa vioo. Wanahabari waliokuwa ndani ya gari hilo wakiwemo Seth Olale wa runinga ya Citizen na Ken Njenga wa Inooro walijipata kwenye kizaazaa hicho. Wanahabari wengine wawili wa kimataifa wakipata majeraha.
Lost my phone and my wallet, media press card and stuff.
They attacked me. Mmoja amenigonga ngumi, and then they wanted, I was holding Royal Media Services microphone.
Wanahabari hao pia waliibiwa mali yao na vifaa vya kazi vikiwemo simu, kamera na vipaza sauti. Mashambulio mengine pia yalishuhudiwa katika eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu. Wanahabari wa kampuni ya Nation Media waliokuwa wakifuatilia uvamizi wa shamba la Northlands walijipata pabaya baada ya kushambuliwa na wavamizi hao. Mwanahabari Brian Mushiri alijeruhiwa katika tukio hilo. Mbali na hayo, wanahabari wawili wa shirika la Africa Uncensored walikamatwa na polisi walipokuwa wanatekeleza majukumu yao. Walikamatwa mtaani Mathare na kisha baadaye kuachiliwa.
Vita za yote.
Polisi waliokuwa katikati mwa jiji inasemekana waliolazimisha wapiga picha ya kampuni ya Nation Media kufuta picha walizokuwa wamepiga. Mashambulizi haya yameshutumiwa na Baraza la Wanahabari nchini MCK. Kwenye taarifa, afisa mkuu David Omwoyo amesema, na ninamnukuu, ni muhimu kwa wanahabari kuweza kutekeleza majukumu yao bila ya kuwa na hofu ya kushambuliwa wala kuhangaishwa. Vyombo vya usalama vitawajibika iwapo kutakuwa na visa vya ukiukaji wa haki za wanahabari za kuonyesha matukio yanayojiri. Aidha, imeahidi kuweka juhudi za kuhakikisha waliohusika na visa hivi wanachukuliwa hatua za kisheria. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Na bila shaka ndio hali iliyokuwa jijini Nairobi. Pia tumepokea taarifa kutoka kaunti nyinginezo ambapo wanahabari pia walivamiwa. Na mtazamaji, kama nilivyokuarifu, tuko hapa na wageni wetu. Nabiswa, nikianza na wewe, ukiangalia hali ilivyo sasa hivi kuhusiana na sekta ya habari, maoni yako ni yapi?
Naam. Naweza kusema wanajaribu kufanya wawezalo, manake kwa mfano mambo ya maandamano, taifa lilijua kwamba hali si nzuri sana, na pengine serikali itasema ni makosa wanahabari kupeperusha moja kwa moja, lakini vile vile inawasaidia kupima ukubwa Wa athari ambazo zipo kwa mfano kama watu wanasema kwamba kuna maisha ni magumu na kadhalika, na watu wanapotembea na vitu kama sufuria na kadhalika, itaipa serikali nafasi nzuri ya kufanya utafiti zaidi, wajue hawa wananchi tunaweza kuwakabili aje katika siku za usoni. Kwa hivyo kwa kuonyesha kwamba maandamano yalikuwepo ni sawa, sioni kama kulikuwa na tatizo. Vyombo vya habari vimejaribu kwa kiasi fulani, lakini pia kuna mapungufu hapa na pale ambayo nafikiri tutaeleza tunapozidi na mjadala.
Patience, hapo awali wale viongozi wa dini kunao wametaja kwamba habari ambazo tunapeperusha mubashara kuhusiana na maandamano zinachochea hali zaidi. Maoni yako ni gani?
Mbashara ni habari live coverage, si ndio?
Yes. Ndiyo.
Najua mimi naweza elewa, lakini mwingine pale atakuwa ameelewa. Kiswahili chako ni cha ndani sana, Mashirima Kapombe. Nafurahi sana kwa kutualika hapa, na tunasema kabisa, naanza kwa kusema tukashifu mashambulizi dhidi ya wanahabari. Katiba yetu ya Kenya inampatia mwanahabari wa Kenya nafasi nzuri sana ya kufanya kazi yake na kutekeleza kazi yake bila kuwa na hofu. Na ukweli ni kwamba hivi sasa tunaona kwamba vyombo vya habari vinafanya kazi yake, na kazi yake kuu ni kuwafahamisha wananchi kulingana na yale matukio ambayo yanafanyika nchini Kenya. Kwa hivyo wao kupeperusha habari mbashara ni kuhakikisha kwamba ni ile kazi ambayo wanahitaji ili kila mmoja aweze kujua. Wakati mwingine inasaidia kwa sababu kama ukiwa nyumbani ukiona vile hali ilivyo, ukielewa. Kwa mfano kama vile jana nilikuwa naangalia, nilienda asubuhi nikafanya shughuli zangu kisha nikarudi nyumbani. Nilipoketi nyumbani nilikuwa naangalia nikaona kwamba kidogo nitaka sana kwenda kazini. Kazini kwetu tuko katika barabara ya Ngong. Nikajua nitajipata pale na nijipate shidani, wacha nikae nyumbani. Wakati mwingine inakusaidia, na wakati mwingine kwa kweli unaona vile watu wanavyopigana, unaona vile mashambulizi yanavyofanyika, inakuwa ni jambo la kutishia maisha sana. Na wakati mwingine nadhani pia watu wanajipatia motisha vile vile kwa kuangalia. Mtu akiangalia Nairobi aone vile kumechafuka, hata kama kwa Mombasa pia yeye anajipatia motisha, aseme hata sisi hapa twaweza, hata sisi hapa tujitume. Kwa hivyo nadhani kwa kweli lazima pia sisi watu wa vyombo vya habari, mama, tuko na nafasi ya kuweza kuketi na kujadili na kusema kwa hivi sasa mahali imefikia, nadhani imefikia pahali pabaya. Hivi sasa ni tusimamishe huu upeperushaji wa matangazo yetu mbashara ili tuweze kuhakikisha kwamba tunajali nchi yetu. Hii nchi yetu ni sisi sote, tuweza kuishi kwa amani, kwa upendo na kujaliana kila wakati.
Naam, Eric, unakubaliana na Patience kwamba tuwe na vipimo katika kule kupeperusha taarifa za maandamano moja kwa moja?
Asante sana Mashirima. Ni kweli ya kwamba katika vyumba vya habari wahariri wanajua ya kwamba wakati tuko na vurugu kama ya jana, kuna wakati ambao wanapeperusha habari moja kwa moja, lakini huwa wanafanya delay ili isipatikane wanapeperusha habari ambazo zinaweza leta vurugu zaidi. Kwa hivyo sisi kwa masomo kama wale ambao wanachukua hii taaluma ya waandishi wa habari, tunafundishwa ya kwamba tunaweza kuwa na vurugu kama jana, na kwa hivyo tuko na muongozo ambayo inatumiwa katika vyumba vya habari kuhakikisha kwamba wanahabari hawatumiwi ama vyumba vya habari hazitumiwi kueneza vurugu kama ilivyotokea jana.
Na kuna jumbe hapa kutoka kwa watazamaji. Robinson kutoka Mathare anasema nadhani wanahabari wamefanya kikamilifu kuhakikisha wanatufahamisha kinachojiri licha ya kushambuliwa na vyombo vya dola. Hii ni kukiuka haki zao. Mary Asami kutoka Umoja naye anasema kwamba wajibu wa wanahabari kupeperusha habari haswa wakati huu wa maandamano na waliohusika na uvamizi huo, ningeomba kuwa watu hao wachukuliwe hatua kali. Kuna mwingine hapa anasema kwamba kuna haja ya kuwa na vipimo. Mtazamaji, napumzika kidogo tu, tunarejea hivi punde na mengi zaidi. Usiondoke hapo ulipo.